Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Katarina Nyihasha.
Katarina, uko mkaaji wa wapi mama?
Nyihasha. Mie niko naikala Sebele.
Sebele. Tunakuona hapo kwa hospitali ya MCF, unaweza kutuambia kwa nini uko hapa?
Mie nakuya huku juu ya hii magonjwa. Huyu mtoto mama yake alitoka mnyumba kaniachia aye, njo nikaona mtoto akagonjwa, siwezi acha mtoto akufe.
Ndio.
Kama batanifunga hapa banifunge, mtoto apone tu.
Ulitoka naye Sebele mpaka huko. Na mtoto alikuwa chaka naye.
Mtoto mwalikazi wangu aliacha na mzala naenda, na mgala wangu naye haiko hivi, iko Mkalemi.
Ndio. Yuko Kalemi hivi. Pole sana. Je, hauyaongea naye na huyo mtoto wako manake? Hauyaongea naye kuhusu yale ya mtoto wake?
Yeye karatasi yenyewe nilikuwa nayo tungeongea naye, lakini ilipotea.
Ilipotea. Na yuko palikuwa nimero yake.
Njo kwenye kulikuwa nomero.
Na mtoto alikuwa anagonjwa ugonjwa gani? Waganga walikuambia anagonjwa ugonjwa gani?
Balimuongeza damu.
Bali muongeza dawa. Pole sana bibi. Na neno gani ya mwisho ningependa kuambia watu ambao wanakutazama kwa Tanganyika TV?
Mie kukula niko nakula kushida,
Ndiyo.
kukula mpaka nimwone ule mwenye ananifia huruma, ananipatia chakula, njo ninapiga ninakula, na wakati ninakosa ninalala hivyo hivyo.
Ndiyo. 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 Pole sana.
Kwa jina naitiwa Mlevinge Sati, niko mkaaji wa Kalinga Noro.
Na uko mkaaji wa wapi? Tunakuona hapa na huko hospitali, unaweza kutuambia hapa kwa hospitali na wewe unakuja kwa hospitali hapa kufanya nini kwa mfano?
Kama mimi nilikuja hapa ni juu ya mtoto aligonjwa malaria tabani, nikakimbilia hapa, nikafikiria msale ya maombi, bakamtunza siku 5 niko mule, bakanitoa mule, nikaingia mwa hii zingine sale 2. Na hivi kinye kinasababisha mie nikale hapa ni kuhusu malipo. Bananilomba franga na ile uwezo mie sina. Njo hivi nishafanya inga mzima na nusu niko mule yulu, sijue kama ile franga ndaitoa wapi.
Na ushafanya inga na nusu huko hapa.
Niko pa nishapewa sorti na ikala tu juu ya kukosa ile pesa.
Lakini mtoto ashapona.
Mtoto aisha kuwa sawa.
Je, huyo mtoto ana baba?
Huyu mtoto baba yake aligonjwaka.
Ndiyo.
Aligonjwaka bazimu. Ikabidi turekipere mtoto. Turekipere fie wetu na batoto. Njoo hivi tuko pale kunyumba na mtoto, baba yake aliendelea tu bugonjwa tuye kama iko mza wapi.
Pole sana mama.
Ndio nishapoa.
Na mtafanya namna gani? Maana yani mtaendelea kuikaa tu hapa hapa ama aje? Kwa sababu kutokana na gisi hamna uwezo ya kulipa matibabu ya mtoto, mtafanya namna gani?
Sijui juu nishapeleka malalamiko mfamilia na familia yetu nayo inakuwaga chini sana sana, maana hakuna mwendeza laumu aseme fulani hakunifanyia hivi. Nilishasema lakini sione hata sura yoyote na siwezi toka hapa kunjia ya kutoroka.
Ndiyo.
Ndaikala tu juu hakuna kenyaki kuwaki.
Je, hakuna siku ushawahi kuikaa nafasi moja kuongea na waganga wa hapa wakusaidie nini? Hakuna siku au ushawahi hivi?
Sijawahi juu kuko benye balikutaniwaka hapa mbele yangu na mpaka hivi bako hapa. Bakuhesabia mie nishakuwa na inga 3 mwezi tuko nabo hapa hivi, tuko nabo na bangata fika hapa kusema.
Kwa sababu ya magonjwa ya mtoto. Mtoto amegonjwa ndio maana anapatikana hapa kwa NSF.
Inakuwa siku ngapi uko hapa?
Jumatatu.
Jumatatu.
Ndio.
Lakini mtoto ashakuwa na afadhali.
Ndio.
Yaani ameshapona.
Ashapona.
Na kwa nini sasa ungaliki hapa mtoto akati ashapona?
Kinatuma nikingaliki hapa ni makuta.
Ni makuta.
Ndio.
Yaani pesa za kulipia mtoto njoo hauna.
Ndio.
Aje mtoto ana baba, aidha hajawahi kuongea na baba mwenye mtoto akasema namna gani?
Ana baba, lakini babake nishatafuta kwenye iko simuoni.
Tuseme ulikuwa uishi na baba wa mtoto, ulikuwa na mtoto kunyumba.
Ndiyo, ndiyo.
Je, kunyumba nako wazazi wanasema namna gani?
Wazazi nao wako mkrize sana, hawana makuta.
Da, pole sana.
Ndiyo.
Na unategemea nini kwa mfano?
Nategemea ka kuna uwezo wanisaidie kidogo nitoke.
Jambo,
Sijui kwa majina wanakuita nani?
jinangu mimi naitiwa Banza wa Banza Lucien.
Banza wa Banza Lucien.
Ndiyo,
Wewe ni mkaji wa wapi?
niko nyumba ni Kalemie.
Kalemie.
Ndiyo,
Tunakuona hapa kwa hospitali ya MSF. Unaweza kutuambia kwa nini uko hapa?
hapa nilifata kwa ajili ya matunzo
Matunzo.
hapa kwa MSF.
Ah.
Ndio kenye tulifata hapa, na tatizo ilinisumbua kuhusu magonjwa yangu wenyewe ni kuhusu pumuzi, kifua kikuu.
Ah. Ndiyo. Pumuzi. Mm.
Nilikuwa kunyumba vyetu ya vichuruzi, nikakia kupitikana hapa kwa MSF, ugonjwa ukanibebelea, bapime hiki kipimo, bapime hiki kipimo, ugonjwa ukakia onekana niko na kifua kikuu na dede, nikakia pitikana hapa, nikakia niletea pumuzi,
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Ah. Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
tuko measme.
Asma, ndiyo.
Nikanibeba hapa, nikaanza tumia madawa.
Mm. Ndiyo.
Kwa gisi tu natumia madawa, Mungu akasaidia.
Ndiyo. Ah.
Kwa gisi mimi ningali napumua ni kwa ajili ya Mungu na mapenzi ya wanganga sadepa na madawa niko natumia.
Ah. Natumia, ndiyo.
Na hivi mie nalazwa umu mu MSF.
Ndiyo. Ah. Ah.
Na inanibeba sasa hapa kutoka kufika kunyumba ni franka.
Ah. Ah. Ah.
Kazi yoyote kukamatiwa na ile ugonjwa hakuna tena kufanya circulation ya ingine kazi.
Ndiyo.
Sasa inetusumbua hapa, pesa za kulipa hospitali zitatoka wapi?
Ah. Wapi? Ndiyo.
Na ndio hii inatuweka tungali hapa, wanatubania kwa ajili ya franka.
Mm. Ah.
Ndio hivyo.
Pole sana kabisa. Lakini kwa sasa mwili iko sawa kabisa.
Kwa sasa tungana sumbuliwa na pumuzi.
Pumuzi.
Ndio ngani tusumbua, madawa ya kule chini kikohozi ya kifua kikuu inatulizana.
Ah. Ndiyo. Ndiyo. Pole sana kabisa. Na kwa hili jambo haujaongea na familia ya Kalemie ikasema namna gani kwa mfano?
Familia nisha ililia, possibilité ngali chini.
Ah.
Banga wanatafuta tafuta possibilité ngali chini, haiyapatikana, makote balikata huko hospitali zingali zinakosekana.
Ah. Chini. Ah. Mm. Na walikata ngapi? Makuta ngapi?
Balikata mafra ya Congo, balikata 331,000.
Aha. Pole sana. Na unategemea nini kwa mfano?
Tunategemea, hatuyakuwa na tegemeo yoyote puisque hatuna possibilité.
Mm. Mm.
Tungana chungia tu gisi Mungu peke atapanga, hatuyakuwa na uwezo.
Ndiyo, ndiyo. Neno gani ya mwisho ungependa kuambia watu ambao wako na kutizama ku Tanganyika TV, ungependa kuambia nini?
Pardon?
Neno ya mwisho ungependa kuambia nini watu ambao wako na kutizama?
Batu tunaweza lomba msaada tu, tunalomba ni msaada kwao. Tatizo zaidi yetusumbua ni vitu viwili.
Ndiyo.
Puisque magonjwa yenye tunagonjwa hatutumiki kazi yoyote, inatusumbua ni njaa
Ndiyo. Aha.
na makuta ya hospitali, ndio sababu inatusumbua.
Mm. Ndiyo.
Tunalomba tu msaada kwao.
Ndiyo.
Mimi naikaji Katanga.
Ni kaka Tanga. Ni tunakuona hapa kwa MSF, unaweza kutuambia kwa nini uko hapa?
Mimi nilikuwa hapa juu ya ugonjwa.
Ndio magonjwa. Unagonjwa.
Ugonjwa.
Ugonjwa gani?
Nilikuwa ugonjwa ya TB.
TB, tuberculosis.
TB cross.
Na ushafanya siku ngapi hapa?
Hivi namaliza juma mbili, nani miezi 2 na juma moya.
Miezi 2 na juma moja. Na mwili ishakuwa namna gani?
Hivi mwili kinarudia kidogo. Juu kisi nilikuya, nilikuwa tabani.
Mm. Mm.
Hivi naona omwe kinakuya kini ni chingali na magonjwa mwili sana.
Mm. Wala magonjwa ya mwili. Na vipi kuhusu malipo? Umeshamalizana nao kuhusu malipo?
Hakuna hatuyamalizana nao, walinipatia faktiri ase nilipe, Niwe nakamata madawa nende kukunywia kunyumba, na mie sina makuta.
Ah. Ndiyo. Mm. Mm. Ah.
Kasema makuta sina, ndio hivi sasa niko pale, lakini walishanipa faktile ya kulipa.
Mm. Mm.
Ningepata makuta ningelipa.
Ndiyo.
Nikaenda Katanga, walikuwa wanasema ningekuwa natoka Katanga na kamata madawa narudia tena Katanga.
Ah. Mm.
Hivi tunahangaika hapa, tuna njala.
Yaani kisa ambacho kinatuma ungaliki hapa ni hela ya matunzo, haujawalipa bado.
Bado nilikosewa.
Pole sana. Ah, pole sana kabisa. Na neno gani la mwisho unaweza kuambia watu ambao wanaotazama kwa Tanganyika TV, ungependa kuambia nini kuhusu yale ambayo inakuta hapa kwa hiyo hospitali kuu ya MSF?
Chenye naweza sema ni hichi, mtu mwenyewe anaweza kujua kama iko na hii ugonjwa akimbilie kwanza kwa hospitali.
Mm. Ndiyo. Ah.
Juu mie bila kukimbilia kwa hospitali hivi ningekuwa nilishazikiwa muda mrefu.
Ndiyo. Ndiyo.
Juu kisi balinileta hapa nilikuwa nilisha kufa.
Mm.
Juu nilimaliza siku mingi sijue kama niko na hii ugonjwa. Njo sasa nikaenda kujipimisha kwa ile mahospitali ya pale, njo wakanaambia si unagonjwa hiyo ugonjwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikaenda kwa ile hospitali ya pale kwetu hapa Katanga.
Katanga.
Njo sasa hivyo walinisukuma huku.
Ah.
Nikafika huku. Kufika huku omwe hivi.
Ah.
Nichingali nagonjwa ndiyo, nikimeza tu dawa mwili na vimba, sinaona hivi.
Ah, naona kabisa.
Nikingali mwili haiyarudia, hivi vyote vinavimbaga, lakini hivi nikaomwe hivi kisi nilikuwaga, nilikuwa mifupa tu.
Ah, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Tunaona hii madawa iko inafanya kazi.
Mm.
Mimi naitwa kwa jina ya Medi Lukumba Mao.
Na uko mkaaji wa wapi?
Mimi ni mkaaji wa Misisi.
Wa Misisi. Tunakuona hapa hospitali ya MSF. Je, unaweza ukaambia watu ambao wanakutizama kwa nini uko hapa hospitali?
No, nilikuja hapa niko mgonjwa, wanikamata magonjwa ya TB, ndio nafuata matibabu hapa hivi.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimeshafanya hapa miezi 3 juu ya pesa yenyewe wananilomba 1,700,000.
Ndiyo. Pole sana kwa kweli. Ah.
Ndio kwa maana niko napatikana hapa, lakini zamani naishaenda nyumbani na nalomba nifanye miezi 6 kwa kumalizia kunywa dawa.
Unasema uko mkaaji wa Misisi.
Niko mkaaji wa Misisi, nilifuata dawa Misisi, hakuna dawa hospitali ya Misisi haina dawa.
Ah.
Ndio kwa maana tuliona omwe tukuye hapa tu tufike tutapata dawa hapa, ni ku direction na dawa hapa iko, matunzo iko nzuri sana.
Ah. Ah. La. Mm.
Me bei ya makuta wanakata njoo mingi, na mtu mgonjwa wa TB franga atajipatia wapi?
Ah. Ndiyo. Lakini kwa sasa mwili kwa afadhali.
Bo, kwa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu, mwili unaenda kwa mzuri mbalimbali na vile nilikuwa nabebewa sasa nilikuwa, lakini hapa natembea na naongea mimi mwenyewe na mwenyewe mpoto tunasikia.
Ndiyo.
Tunashukuru Mungu.
Na neno gani ya mwisho ungependa kuambia watu ambao wanakutizama kwenye Tanganyika TV, ungependa kuambia nini?
Neno ya mwisho nilipenda kusema ya kusema kama wale wenye kutuangalia sisi hatuna pesa tena. Nadhani kwetu tunatoka ni mbali sana, hakuna hata maombolezi kidogo ya namna maisha.
Ndiyo.
Ndio nilikuwa napenda kusema wangekuwa wangefanya bidii watuangalie na si kidogo, si vya kugonjwa magonjwa namna msaada na kuomba kubakubwa na kwa mwewe journalist mzidi kututangazia kusema kama wale wagonjwa havana pesa.
Ndiyo. Ah. Ndiyo.
Ndio nilipenda kusema.
Tunakushukuru sana.
Asante, na mimi namshukuru.
Okay.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.